Najua kabisa tumeweza kuamka salama, sio kwa ujanja wetu wala sio kwa nguvu zetu. Lakini pia Mungu ni mwaminifu. Jana tuliweza kumaliza somo letu katika kipengele kile cha jinsi ambavyo unaweza kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Lakini tukaanza pia kipengele kingine kinachosema vizuizi vinavyoweza kumzuia mtu asiishi katika mapenzi ya Mungu au asitimize mapenzi ya Mungu. Kwamba inawezekana mtu akayajua mapenzi ya Mungu kabisa, Mungu mimi amenikusudia nifanye kitu fulani, au mapenzi ya Mungu ni kukaa mbali na dhambi, au mapenzi ya Mungu ni kuishi katika maisha ya kumpendeza katika mambo aliyoagiza. Jambo la kwanza ni kujua, lakini jambo la pili ni kutekeleza kile ambacho Mungu amekujulisha. Sasa katika kutekeleza, lazima kuna mambo ambayo tumeyaona pale juu yanaweza ikawa chachu ya kumsaidia mtu aweze kuendelea kutembea katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukayajua mapenzi ya Mungu, lakini kama vizuizi vya kuweza kukuzuia wewe usiweze kuyaishi. Na tukasema jambo la kwanza ambalo linaweza likamzuia mtu ni kutokujua neno la Mungu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likamzuia mtu ni kutokujua neno la Mungu. Sawa? Inawezekana umeshaota ndoto, umeshaona mambo makubwa, umeshaona ahadi nyingi, umeshajua kabisa mimi sitaki kuishi katika maisha ya dhambi, nataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nini kitakachokusaidia uweze kutekeleza kile ambacho Mungu amezungumza na wewe? Neno la Mungu. Kwa hiyo kama hauna neno la Mungu, ni vigumu sana kutekeleza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kutokujua neno la Mungu ni sababu namba moja ambayo inafanya watu wengi wasiishi katika mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, pale tulisimamia kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa yanayozungumzwa hapa ni maarifa yanayotokana na neno la Mungu. Alafu anasema ikiwa wewe umekataa maneno yangu, mimi nikukataa usiwe kuhani kwangu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linaweza kumzuia mtu asiishi kwenye mapenzi ya Mungu au asitekeleze mapenzi ya Mungu ni kutotii, au kwa lugha nyingine unaweza kusema kuasi, maana yake kwenda kinyume. Na jana tukamwangalia yule Mfalme Sauli kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 23. Samueli wa kwanza sura ya 15 22 mpaka 23. Tukaona jinsi ambavyo nabii Samueli alitumwa na Mungu kwenda kuvua ufalme wa nani? Wa Sauli. Na kikubwa ambacho kilimtoa katika nafasi, maana mapenzi ya Mungu yalikuwa ni Sauli awe mfalme, aendelee kuwa mfalme. Nini kilichomtoa kwenye nafasi? Ni roho ya kuasi, ni roho ya kutokutii mapenzi ya Mungu. Kumbe kutokutii mapenzi ya Mungu kunaweza kutoa katika mapenzi ya Mungu, au kutokusikiliza sauti ya Mungu kunaweza kutoa katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo huyu Samueli yeye alienda kinyume na maagizo ya Mungu aliyompa, alienda kinyume na utaratibu wa Mungu, ikawa ndio tiketi ya yeye ufalme wake kuishia pale. Kwa hiyo akainuliwa mtu mwingine ambaye ukisoma maandiko matakatifu unaona ni Mfalme Daudi. Na leo tutaendelea na jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo linaweza likamzuia mtu asiishi kwenye mapenzi ya Mungu, ambalo tusipokuwa makini linaweza kutuzuia tusiishi kwenye mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu ni kujiongoza kwa akili zetu au kwa tamaa za mwili. Kujiongoza kwa akili zetu wenyewe au kuishi kwa tamaa ya mwili. Yesu alipokuwa akiomba aliwaambia wanafunzi wake alipokuwa kwenye mlima ule wa Getsemani, akaja mara ya kwanza akakuta wamelala, akaja mara ya pili akakuta wamelala, alipokuja mara ya tatu akawaambia kesheni muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Alafu akuishia pale akasema roho ilazi, lakini mwili nini? Ni dhaifu. Kwa hiyo kama tutaishi kwa kujiongoza kwa kutegemea mwili, mwili siku zote hauwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Nini? Ndio maana tunatakiwa tuishi kwa nini? Kwa Roho. Paulo anasema kwamba tuishi kwa Roho, kwa maana kama tukiishi kwa Roho tunataka uzima, lakini tukiishi kwa mwili tunatafuta mauti. Kwa hiyo kinachoweza kumtoa mtu kwenye mapenzi ya Mungu ni kuishi kwa tamaa, tamaa binafsi. Okay, iko hivi. Kuishi kwa akili za kibinadamu. Maana yake akili za kibinadamu zinatafuta kutekeleza mapenzi ya kibinadamu, sio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana wakati mwingine nilikuwa nasema kipindi naanza somo hili, unaweza ukasikia ndani yako kufanya kitu fulani, lakini kile kitu ukija kukipima kwenye neno unaona kiko kinyume sana na neno. Nini? Mwili unataka kutekeleza. Ndio maana Yesu akasema hivi, roho ilazi, maana yake roho iko tayari, yani roho yako iko tayari kuishi kile ambacho Mungu amekusudia uishi, lakini mwili unapiga. Iko hivi. Mfano, Mungu anaweza kukuambia amka uombe, mwili unakataa. Unasikia ndani kabisa, Natakiwa niombe, lakini kutoa mguu kitandani, kwa wale wanaofanya maombi ya saa 8 usiku wanaelewa hichi kitu. Kutoa mguu kitandani. Sasa kitakachoamua uombe au usiombe, nini ambacho kina nguvu? Kama mwili ndio una nguvu, kama umeinvest, kama umewekeza kwa kuongozwa na mwili, hautaamka. Lakini kama umewekeza kwa kuongozwa na Roho, maana yake Mungu ni Roho, na kama ni Roho basi anafanya kazi. Unaona? Kwa hiyo roho ikiwa active, maana yake mwili utatii kile ambacho roho imeagizwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kujiongoza kwa akili au tamaa za mwili ni kizuizi kingine ambacho kinaweza kikamzuia mwanadamu au kikatuzuia sisi kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Okay, tusome kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Yeremia sura ya 17 na mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10. Tutasoma. Anasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unaona? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Anapozungumza moyo, anazungumza kwa habari ya binadamu. Maana yake binadamu ili awe active moyo. Ndio maana moyo ukipata shida unasikia mtu anabadilishwa jina, dakika 0 anakuwa marehemu. Tuendelee. 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa mtu kila mtu kiasi cha nini? Cha njia zake, kiasi cha matunda ya nini? Ya matendo yake. Unaona anasemaje? Mimi Bwana nauchunguza nini? Anachunguza moyo. Alafu anasemaje? Na vijua viuno, hata kumpa mtu kila mtu kiasi cha nini? Cha njia zake. Kwa hiyo njia zako ndizo zitakazoamua uishi kwenye nini? Kwenye mapenzi ya Mungu au utoke nje ya mapenzi ya Mungu. Na hapa kuishi kwa kuongozwa na mwili, maana yake ni njia zako mwenyewe. Maana yake unaishi kwa vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo kama unaishi unavyotaka wewe, sio Mungu anavyotaka, maana yake ni kinyume cha. Ndio maana anasema Yesu, roho ilaza, lakini mwili ni dhaifu. Okay. Twende jambo la nne, jambo la nne ambalo linaweza kuwa kizuizi cha kumzuia mtu kuishi kwenye mapenzi ya Mungu ni kukosa maisha ya maombi. Kukosa maisha ya maombi. Kukosa maisha ya maombi. Kukosa maisha ya maombi. Okay. Tunasema hivi, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuwasiliana na Mungu ni maombi. Kwa hiyo hata kama unatoa sadaka, ili sadaka yako iwe na nguvu, unahitaji kuwa unawasiliana na Mungu. Na ndio maana Kornelio baada ya kutoa sadaka, maandiko yanasema alitumwa mtumishi wa Mungu kwenda kuitengeneza njia ya Kornelio ili awe active kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo maombi yanakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu unapoingia kwenye maombi unazungumza na Mungu, na unapozungumza na Mungu unapokea ajenda za kutekeleza. Kwa hiyo kama hauna maisha ya maombi, tafsiri yake ni kwamba hauwezi kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Okay. Maombi yanakupa nguvu za roho, nguvu za roho. Sasa maana ya kwamba kama watu wengine wanapambana kulisha miili yao, tafsiri yake ni kwamba wanatafuta nguvu za mwilini, lakini nguvu za rohoni pamoja na kwamba zinasapotiwa na neno la Mungu, lakini cha pili zinasapotiwa na maombi. Bwana asifiwe sana. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, kuna injili moja kama sio ya Yohana yote, itakuwa ya Yohana au ya Luka. Yesu kuna kipindi alipokuwa kwenye bustani ya Getsemani, alihisi mwili kuchoka. Lakini maandiko yanasema akaendelea mbele kidogo, akaomba akisema, "E Baba, kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke." Maandiko yanasema kwamba akashuka malaika. Nini kilichofanya ashuke malaika? Sio kumtia Yesu nguvu, no. Alishuka malaika kutia mwili nguvu, kutia roho ambayo ilikuwa ndani ya mwili ili iwe active, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sio mapenzi ya mwili. Maandiko yanasema aliendelea mbele kidogo akaomba. Nini kilichomfanya aombe? Alikuwa anaomba kwa jinsi ya mwili kwamba kikombe hiki kiniepuke. Alafu malaika alipotokea akamtia nguvu akasema okay, bali mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Alafu maandiko yanasema akalia machozi ya damu. Bwana asifiwe sana. Unaona faida ya maombi. Kama unataka kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, kukaa mbali na dhambi, kuishi maisha ya kumpendeza, lazima uwe na maisha ya maombi. Kuhubiriwa, unaweza kuhubiriwa sana. Nini kitakachokufanya uishi? Kusoma neno unaweza ukasoma sana. Nini kitakufanya ili neno liwe active kwenye maisha yako, lifanye kazi? Ni maombi. Ndio maana unakuja uone tangaza semina ya maombi hawaji.
Wanakuja kuombewa watoke kwenye shida. Ndio maana Yesu akawaambia hivi, kizazi hiki kinataka ishara, lakini hakimtaki Mungu. Sasa nini namaanisha? Anasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake, afu tafuteni uso wake siku zote. Anasema mkimtaka Bwana unataka utake na nini? Kwa hiyo maombi yanakupa nguvu. Ndio maana unakuja kuona ukisoma kule kwenye kitabu cha Yohana, okay, Yohana kipindi Yesu alikutana na yule mwanamke Msamaria, yule mwanamke alitoa damu miaka 12. Biblia inasema alipomshika Yesu, Yesu nguvu zake zilimtoka. Alafu anauliza, mbona wanafunzi wake wanashangaa, wewe vipi, mbona tumezungukwa na watu wengi wanasema kwamba kakugusa? No, kwamba ni kwamba kumbe unapokuwa una maisha ya maombi unapata nguvu. Labda nitoke hapo. Nije kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amemleta binti yake, alikuwa na pepo la kifafa. Wanafunzi wa Yesu walishindwa kumponya, si ndio? Hiyo kitabu cha Luka cha Yohana walishindwa. Lakini baadaye wamekaa faragha, Yesu alipomwombea yule mtu, wamekaa faragha, wanafunzi wake wanamuuliza, kwa nini sisi tulishindwa? Anambia, no, sawa mna imani, lakini inasema hivi, namna hii kuna mambo kwenye maisha ili kuyashinda, kuna mambo kwenye maisha ili kutekeleza mapenzi ya Mungu unahitaji maisha ya maombi. Anasema namna hii haitoki ila kusali na kufanya na kufunga. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu kile cha Mathayo 26:41. Mathayo 26:41 nasema hivi, kesheni muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kwa hiyo majaribu, lengo la majaribu ni kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa ili ushinde majaribu, ili uishi sawa sawa na Mungu anavyotaka, ni kuwa na maisha ya maombi. Ndio maana Yesu akazungumza na wanafunzi wake na anazungumza na sisi asubuhi ya leo kwamba ili tuweze kuishi kwenye mapenzi ya Mungu lazima tuwe na maisha ya maombi, kwa sababu maombi yanatupa nguvu za kushinda majaribu. Maana yake mwili utakuwa hauna nguvu, maana roho itakuwa active zaidi ya mwili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano. Hofu na kukosa imani. Hofu na kukosa imani. Hofu. Leo kuna watu wana wasiwasi sana kwenye maisha. Yaani kuna watu wana mashaka muda wote, ana mashaka. Yaani kuna watu hawana imani. Yaani ndani yao wanahisi kukata tamaa. Yaani wapo tu kuona nje wanacheka wanafurahi, lakini ndani yao hawana matumaini. Kukosa imani maana yake ni kukosa matumaini. Sasa hofu na kukosa imani inaweza ikawa sababu ya kumzuia mtu asiishi kwenye mapenzi ya Mungu. Okay, tusome hivi. Kitabu cha Waebrania 11:6. Kitabu cha Waebrania 11:6. Waebrania 11:6. Anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Anasema hivi, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana asifiwe sana. Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Kwa tafsiri nyingine, haiwezekani kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko, cha kwanza. Cha pili, huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Maana yake hutimiza matakwa yao wale wanaomtafuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunataka kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, tuwe na imani. Lakini tukiwa na wasiwasi, tukiwa na hofu, tukiwa na mashaka, alafu tukawa hatuna imani. Sababu hofu, mashaka, wasiwasi vinapiga imani. Sawa, iko hivi. Pengine Mungu anawezekana kama amezungumza na wewe kwa habari ya jambo fulani, lakini ndani yako unasikia hofu. Ukiangalia watu wanaweza wakaanza kukutia hofu. Unaweza ukawashirikisha watu plani zako, ukawashirikisha watu mipango yako, wakaanza hamna kitu. Lakini nini kinacho support ile imani? Na nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Sio kwamba Ibrahimu alikuwa asema kwa sababu alikuwa na mtoto. Alikuwa anasemwa sana. Na pengine vile vishindo vya watu, mawifi na watu wengine ndio labda vilivyomfanya Sara amshawishi aingie kwa ajili. Maneno yalimtoa kwenye imani, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Ulipofika wakati wa kutimiza ahadi yake, Mungu alitimiza. Nini tunajifunza? Kwamba pengine kuna mambo fulani unatamani Mungu ayatende kwenye maisha yako, au pengine umepata uhakika, umeomba, umepata uhakika kwamba hili jambo ni la kwangu, ni time tu ya kutimia lile jambo, ni muda tu wa kutimia lile jambo. Nini kinakufanya uweze kulipokea lile jambo? Ni imani. Ndio maana tunasema Ibrahim ni baba wa imani.
Kwa sababu alikuwa mvumilivu. Bwana asifiwe sana. Jambo la sita, jambo la sita. Jambo la sita. Weka kizuizi. Sema hivi, ushawishi mbaya wa watu wa dunia. Ushawishi mbaya wa watu wa dunia inaweza ikawa sababu ya kumtoa mtu katika mapenzi ya Mungu. Labda niseme hivi, anaposema watu wa dunia, tunazungumza kwa watu ambao hawana tumaini la kwenda mbinguni. Kuna watu hapo duniani wanajua kumaliza kazi. Yaani kuna watu wao kufanya starehe katika dunia hii ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani wao ukiwaambia habari za Yesu, yaani wanaweza kukucheka wakaona wewe umepoteza muda. Ukiwaambia ninaenda kanisani, wanaweza wakaona wewe umepoteza. Na ukiwaambia mimi ninaenda mkesha, wanaweza wasikuelewe. Lakini watu hao hao wanakesha disco. Watu hao hao wanakesha wanacheza magemu usiku kucha. Watu hao hao wanakesha kwa kuyatafuta mambo ya ulimwengu. Lakini wewe ambao unatafuta mambo ya Mungu na mko unakuja kwenye mgodi, unakuja kwenye ibada za jioni, unaenda fellowship, unakuja mkesha, unahangaika, unajifunza, wanaweza wakakushangaa. Hiyo ni tofauti ya watu wa Mungu na watu wa dunia. Sasa nini inamaanisha? Kwamba ushawishi mbaya wa watu wa dunia. Watu wa dunia wanaweza wakakushawishi ufuatishe mfumo wao wa maisha. Sasa kile kitendo cha wao kukushawishi na wao ukaingia kwenye ushawishi, tafsiri yake ni kwamba direct unatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Maana yake moja kwa moja kitendo cha wao kukushawishi na wao kupokea ushawishi wao na kutekeleza kile walichokushawishi, maana yake moja kwa moja unatoka kwenye mapenzi ya Mungu unaingia kwenye mapenzi ya nini? Ya ulimwengu. Okay, tusome hapo kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi 12. Warumi sura ya 12 na mstari ule wa pili. Maandiko yanasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na nini? Na ukamilifu. Anatuonya mwandishi mtakatifu, anasema wala tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo ushawishi wa dunia, ushawishi wa watu wa dunia, tafsiri yake ni kwamba wanakushawishi ili ufuatishe mfumo wa dunia. Ndio maana kuna sehemu ukienda kwa kitambulisho umeokoka, wanacheka sana. Wanaweza kukucheka, hakuna kuokoka duniani. Acha habari hizo. Hebu hata kutuigizia. Kwa sababu nini? Ndani yao kuna mfumo wa dunia. Sasa ufahamu hapa duniani zipo nguvu mbili zinazo operate, zinazofanya kazi. Ukiona mtu amefanikiwa kama sio nguvu ya Mungu, anamkataa Mungu. Ukiona msaada ya mtu amefanikiwa lakini anamkataa Mungu, jua huko nyuma kuna nguvu ya shetani imembaka kufika pale. Ukiona mtu amefanikiwa lakini mambo ya ibada kwake hamna, huyo mtu kaa naye kwa tahadhari. Kaa naye kwa tahadhari. Hata kama ni rafiki yako, kaa naye kwa tahadhari. Hana ibada. Hii dunia iacheni tu hivi hivi. Kwa hiyo mwandishi anatuonya tusifuatishe namna ya dunia. Kumbe dunia ina namna yake ya kwenda, lakini hapo hapo pia watu wa Mungu wana namna yao ya kwenda. Yaani dunia ina namna yake ya kwenda na watu wa Mungu wana namna yao ya kwenda. Sasa nini kitakachotufanya sisi tuweze kuishi kwenye mapenzi ya Mungu? Ni kukataa ushawishi wa dunia. Ushawishi wa utashawishiwa tu. Hata ukiokoka ukiwa unaishi, lakini ushawishi utakuja tu. Unaweza kuja kupitia rafiki yako, kupitia wazazi, kupitia ndugu, kupitia marafiki wa karibu, kupitia majirani, ushawishi unakuja. Bwana asifiwe sana. Jambo la saba, jambo la saba, jambo la saba, jambo la saba. Inaweza kuwa kizuizi cha kumzuia mtu kuishi mapenzi ya Mungu. Ni dhambi isiyotubiwa. Dhambi isiyotubiwa. Okay. Inawezekana kuwa umeanguka, umefanya dhambi. Alafu ile dhambi usipoitubia, kwa maana ya kwamba kwa kumuomba Mungu msamaha, kwamba Mungu nimekukosea, ninaomba unisamehe. Mfano umekosea afu ukarelax, ile dhambi inaweza ikawa kizuizi cha wewe kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Hapa tusome hapa Isaya 59:1-2. Isaya 59:1-2. Dhambi huzuia usikivu wa kiroho na kufunika uhusiano wa Mungu. Hapa nikurudishe kule kwenye kitabu cha Mwanzo kwanza. Ukisoma ile sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kama umeshasoma pale, unaona kilichowafanya Adamu na Hawa watoke kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yalikuwa sio sisi kufa. Mapenzi ya Mungu yalikuwa sisi kuishi na Bwana milele pale pale kwenye bustani ya Edeni.
Lakini dhambi ilipoingia na ile dhambi haikutubiwa, kwa sababu kama Adamu anaulizwa anasema Hawa, Hawa anaulizwa anasema nyoka, maanake hakuna aliyetubu. Kwa hiyo kile kitendo cha wao kutokutubu direct kilimfanya Mungu yale mapenzi yalikuwa yaani sio yaani dhambi ila kutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi iliwatoa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa kwenye mapenzi ya Mungu. Soma hapo Isaya 59:1-2. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Maana yake ni kwamba mkono wa Bwana sio shida kukuweka kwenye mapenzi ya Mungu na kukutoa katika mapenzi ya dunia. Lakini nini? Mstari wa pili, lakini maovu yetu au maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone hata ataki kusikia. Kwa hiyo dhambi isiyotubiwa, dhambi isiyotubiwa, kama kuna dhambi umefanya, kimbia mbele ya Mungu mapema. Ndio maana unakuja kuona mfalme Daudi, miongoni mwa wafalme ambao walikuwa wanamkosea Mungu mara kwa mara, Daudi. Lakini nini kilichokuwa kinamfanya Mungu ampe kibali? Kwa sababu gani? Daudi alikuwa akikosea halali, ataenda kulia mbele za Bwana. Atalia mbele za Bwana, ataeleza. Kusoma Zaburi ya 51, anaeleza, anafanya toba. Yaani kwa sababu hili yaani toba yani au kutubu dhambi kunarudisha uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kule kitabu cha Mwanzo, kuna swali moja ambalo linanifikirisha sana. Na hilo lilinipaga sana majibu sana kwamba kumbe dhambi ina uwezo wa kutoa katika mikono ya Mungu. Mungu anamuuliza Adamu, anamwambia uko wapi? Sio kwamba alikuwa mwoga, nini? Yaani dhambi ilipoingia kwenye bustani ya Edeni iliwatoa katika utakatifu. Kwa hiyo Mungu anakuja kwa sababu yeye ni mtakatifu na sisi tunatakiwa tuwe watakatifu. Anakuja kama mtakatifu, anawakuta wale hawapo kwenye utakatifu. Kwa hiyo anawauliza mko wapi? Sasa wao wanafikiri kwamba wanaulizwa kwa habari ya mwilini. Anasema tumejificha. Shida sio kwamba sioni kujificha. Shida kwenye kiwango cha utakatifu nilichowaacha nimekuja hapo. Ninamaanisha pengine inawezekana ukawa unaomba mapenzi ya Mungu. Mungu nionyeshe mapenzi yako, nionyeshe, lakini kama uko katika hali ya dhambi, mapenzi ya Mungu yanaweza yakaja, lakini wewe haupo kwenye utakatifu. Hapa iko hivi. Unaomba ukiwa katika utakatifu, lakini baadaye kipindi unasubiria mapenzi ya Mungu, dhambi ikaingia kwenye maisha yako, ukajikuta umefungulia mlango wa dhambi. Alafu ile dhambi hujaitubia. Kwa hiyo ile dhambi ikakutoa katika mikono ya Mungu, ukajikuta umeshaingia kwenye miliki ya nani? Ya shetani. Sasa mapenzi ya Mungu yanapokuja, maana yake majibu yanapokuja kwenye maisha, Mungu anakuja anamleta malaika kukuletea majibu. Anategemea akukute kwenye utakatifu, lakini anakukuta haupo. Kwa hiyo nini? Unapishana na mapenzi ya Mungu. Jambo la nane, jambo la nane. Jambo la nane, kukosa subira au kukosa uvumilivu inaweza ni sababu ya kutoishi kwenye mapenzi ya Mungu. Kukosa uvumilivu, kukosa uvumilivu au kukosa subira. Watu wengi kwenye maisha hawana uvumilivu. Jana nilikuwa nawaambia hapa, nikamwambia Ibrahimu amepokea ahadi akiwa na miaka 75, afu imekuja kutimia ahadi na miaka 100, maana yake miaka 25. Yusufu amepokea ile ndoto ana miaka 13, sio ndio? Imekuja kutimia na miaka 38. Maana yake ni miaka mingapi? 17. Yule mwanamke aliyekuwa amekaa kwenye birika akisubiri maji yatibuliwe, maandiko yanasema miaka 38, sio umri wake, miaka aliyokuwa anaumwa. Huyu ni tofauti kidogo na yule mwanamke kutoka damu miaka 12 ambaye yeye tayari alikuwa ashahangaika kwa waganga. Lakini huyu yeye alichukua kigodoro kabisa akaweka akalala, yani akasema bora nifie hapa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hii inatufundisha kwamba kama tunayataka mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, tunataka Mungu atusaidie, atuvushe, tuishi sasa alivyotukusudia, tuwe watu wavumilivu. Tusijifananishe na watu wengine. Ingine sasa, bwana jirani yangu kajenga nyumba, bwana jirani yangu kanunua gari, akaanza kupressurize, ukajikuta sana wewe kutoka kwenye mfumo wa Mungu na umeenda kutafuta ili ulingane naye. Mwisho wa siku unakuta umeshapoteza. Umetoka kwenye mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema kitabu kile cha Zaburi 27:14. Zaburi 27:14. Watu wengi hukimbilia maamuzi bila kusubiria wakati wa Mungu, hivyo kukosa kile Mungu alichokusudia. Unaposoma Zaburi 27:14 anasema hivi: ungoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, namo mngoje nani? Umngoje Bwana. Maana kumngoja Bwana maana yake ni kusubiri, kukaa, kuvumilia. Sasa hapa nafikiri kwa sababu ya muda, bali malizie pointi moja. Anasema hivi: mazoea ya dhambi ya sirini Mazoea ya dhambi ya sirini inaweza ikawa sababu ya kufanya usiishi kwenye mapenzi ya Mungu. Sio pointi nyingi, naomba nimalizie moja kwa sababu ya muda. Mazoea ya dhambi ya sirini iko hivi. Kuna dhambi aina mbili. Kuna dhambi ya wazi na kuna dhambi ya sirini. Mfano, inawezekana huku nje watu wanakuona ni mtakatifu kabisa, unanyenyekea kanisani, lakini sirini kuna kitu unakifanya ambacho kinatafuna maisha yako kidogo kidogo. Taratibu taratibu. Hicho kitu hakuna anayejua. Ndio maana kuna jamaa mmoja alikuwa anasali kanisani na alikuwa ni kiongozi kabisa, lakini kumbe huyo jamaa alikuwa ni jambazi na hakuna anayejua. Sasa katika harakati zake za kufanya tukio lile la uhalifu, wakawa wamempiga wamemuua. Sasa baadaye wanaona anapostiwa kwenye vyombo vya habari, anapostiwa, anapostiwa, anarushwa, majambazi fulani fulani, picha zao hizo hapo, wameuliza, wanasema jamani, na yeye yupo. Sasa ilikuwa ngumu sana watu kuamini, wengine amesingiziwa, amesingiziwa, wengine baba amemzushia, amemzushia, lakini yupo kwenye tukio hapo, pengine labda alikuwa mpita njia. Sasa lakini nini? Kuja kufuatilia, kumbe siri alikuwa anafanya. Kuna maisha ya siri aliyokuwa nayo ambayo watu wengine walikuwa hawayaoni. Kwa hiyo Mungu hata hukumu maisha haya hadharani, lakini hatahukumu maisha ya watu ya nyuma ambayo tunaishi, ambayo tukiwa wenyewe. Maandiko yanasema hivi, ngoja nimalizie hapo tukaombe. Zaburi 66 mstari wa 18. Daudi mwenyewe anasema, Zaburi 66 mstari wa 18, anamwambia Mungu, kama ningeliwaza maovu moyoni, Bwana asingesikia. Anasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Zaburi 66 mstari wa 18. Anasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingefanyaje? Asingesikia. Afa hata kama mtu anaonekana mzuri nje, dhambi ya ndani huweza kuzuia neema na kusudi la Mungu. Nje kila mtu anajitahidi kuonesha mwema, lakini akiwa peke yake. Yaani niliwaambia siku moja, ukiwa peke yako unaweza kuzilisha wokovu wako. Ukiwa peke yako, hata kipindi ambacho wapendwa hawapo, umekutana na watu ambao hawakujui kabisa, unaweza ukaendelea kuishi kwenye ile holiness, utakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa nafikiri kwa sababu ya muda tuishie hapa. Bwana asifiwe sana, ili tukachape kazi. Basi tunamshukuru Mungu kwa somo letu hili, japokuwa kuna mambo machache yalikuwa bado yapo. Kuna faida za mtu anapoishi ndani ya mapenzi ya Mungu, lakini pia kuna hasara za mtu asipoishi kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninafikiri tukipata neema nitakuwa nina morning glory tena baada hii inayoisha ile kule. Nafikiri tutamalizia haya mambo, Mungu akitupa kibali sawa sawa na alivyokusudia. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame. Tutakuwa na maombi, ombi moja tu. Tuombe Mungu atuoneshe mapenzi yake, na kama kuna vizuizi vinazuia sisi kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, basi Mungu aingilie kati aviondoe, na tuwe tayari sisi kumsikiliza Mungu na kuishi vile anavyotaka tuishi. Narudia, jambo la kwanza, tutaomba Mungu atuoneshe mapenzi yake, na tukishayajua kama kuna vizuizi vinasimama kuzuia, Mungu akaviondoe, na sisi tuwe tayari kumsikiliza Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana ni Mungu mwaminifu, asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa maana fadhili zako ni za ajabu Bwana. Tunakushukuru kwa maana ulikuwa nasi toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi hata leo Ijumaa tunapohitimisha ibada yetu ya Morning Glory katika wiki hili. Mungu mtakatifu, tumejifunza kwa habari ya mapenzi yako. Tumeona mambo mengi, lakini mtakatifu wa watakatifu, tunajua kabisa kwamba sisi pasipo wewe hatuwezi neno lolote Bwana. Tumejifunza kwa habari ya mapenzi yako. Tunajua kabisa katika ulimwengu usipoishi katika mapenzi yako hatuwezi kuvuka, hatuwezi kuziona baraka zako. Tupo katika ulimwengu kama wageni na tunaishi kwa kupito tu. Mapenzi yetu tunajua kabisa ni kuishi katika huko ambako Yesu amekwenda kutuandalia makao mbinguni kwa Baba. Baba, tunakuja mbele zako wakati unasali, tunaomba utuoneshe mapenzi yako Bwana, tuoneshe mapenzi yako katika maisha yetu, tuoneshe mapenzi yako, tuoneshe, tuyajue, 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 na sio kuyajua tu, pamoja na kuweza kuyatekeleza na pamoja na kuweza kuyaishi Bwana. Tunajua kabisa pasipo mapenzi yako hatuwezi kuishi kwenye kusudi lako, pasipo mapenzi yako hatuwezi kupendeza wewe, pasipo mapenzi yako hatuwezi kupokea baraka katika kutoka kwako kama amani. Mapenzi yako yakathibitike katika kila eneo la maisha yetu Bwana, maana ulituumba.
Watakatifu, ili tuishi tukupendeze wewe, ili tuishi sana kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Mungu, tunaomba tukishajua mapenzi yako, vile vizuizi ambavyo vitasimama kutuzuia visifanikiwe, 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 iwe roho ya kiburi, iwe roho ya dhambi, iwe roho yoyote ya uharibifu, iwe roho ya kutokuwa na maisha ya maombi, iwe roho ya kutokusoma neno, katika jina la Yesu Kristo tunasambaratisha kila kizuizi kisifanikiwe kututoa katika mikono yako Baba. Asubuhi ya leo tunakimbilia kwako, tukiamini ya kwamba kwako ni sehemu salama, tukiamini ya kwamba kwako ni sehemu salama. Ee Mtakatifu wa watakatifu, tusaidie, tusaidie na uwezo wako, tusaidie na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Bwana, tutakase, takasa mioyo yetu, iwe tayari kupokea mapenzi yako, iwe tayari kuishi kwenye kweli yako, iwe tayari kusikiliza sauti yako katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, jina la mwanao mpendwa, ambalo kwa hilo tumepewa kuokolewa. Ee Bwana, tusaidie kwa neema yako, tusaidie kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuko tayari Bwana, tuko tayari, tuko tayari Bwana, tuko tayari. Kama tulikana ya mapenzi yako Mungu, asubuhi ya leo turudishe, turudishe Bwana, turudishe, turudishe, turudishe. Tuko tayari Bwana kurudi katika mikono yako Mtakatifu wa watakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakubali kabisa omba msaada wako, kwani pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote Bwana. Tunakuja kwako Bwana katika jina la Yesu. Baba, tazama mfalme wa amani, tumekuja kwako katika wiki na siku hii ni siku ya mwisho katika wiki hii Bwana. Tunakushukuru Mtakatifu wa watakatifu, hata kwa sadaka tulizokuja nazo Bwana, ukazipokee Mtakatifu wa watakatifu, ukazitakabali Mtakatifu wa watakatifu, ukatubariki Mtakatifu wa watakatifu, ili Baba kila atakayenyosha mkono wako uweze kukutolea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana. Amen.